Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kuweza kupeana updates zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bana, kwa sasa tupo na Juma Lokole, RomyJones pamoja na Wema Isaac Sepetu. Tupo nao katika engo gani? Basi fatana nami mwa 2GETHER Family uweze kujua nini kinachoendelea kati ya hawa watu watatu. Bana, kama tunavyojua bana, Juma Lokole huwa ni mtu wa challenge sana mtandaoni. Ya, huwa challenge zake huwa haziishi. Anaweza kaanza challenge ya nani mzuri, nani mwenye pesa, nani mwenye nini, yani vitu vingi, yani mradi tu yani achangamshe Insta. Unajua ndo ma DC wa Instagram, manake wenyewe ndo wataalamu wa IG wanajiita, yani wenyewe bila Instagram manake mambo yaendi, wakina Juma Lokole. Kwa Juma Lokole bana ni mtu wa challenge sana, anaweza kaposti Wema Sepetu akamshindanisha na Zari, je, nani ambaye ni bora zaidi? Akamshindanisha labda msanii anayejua kuvaa wa kiume, nani ambaye ni bora zaidi ya watu. Yaani kwa kazi yako ni kulike au comment, ndio inakuwa jinsi ya kupiga kula. Umeona? Sasa leo kaja na issue nyingine kabisa Juma Lokole, ni tofauti na zile challenge za kina Zari, kina nani. Umeona? Leo Juma Lokole bana kaja kivingine kabisa kabisa. Kaja na issue nyingine kabisa kabisa. Umeona? Issue gani? Mfuatana na mimi Mwatugeza uweze kujua ni nini kinachoendelea. Unaona? Juma Lokole bana akaweza kuposti hiyo picha ambayo unaiona, huyo ni mshikaji akiwa na mke wake. Si ni mke wake, si mpenzi wake, sijui. Ila hiyo ni picha ambayo inaonekana mshikaji alichomwa mshale na mwanamke pia. Sijui ndio ile unajua mambo ya movie movie. Mwanaume anataka kupigwa mshale au mwanamke anatokea mbele yake, anakinga ile naye afe, wafe pamoja. Umeona? Yani wafe pamoja, mpenzi wa, yani mtu na mpenzi wake wafe kwa pamoja, yani maana yake ni ule upendo wa hali ya juu. Kujitoa ni kwamba zile kauli za kwamba kufa na kuzikana tutakufa wote. Kwa hawa ni baadhi, ni watu wachache sana duniani, maana mimi sidhani kama naweza ili na mimi nikahusika kwenye kujiua kwa sababu ya mke wangu au kwa sababu ya mpenzi wangu, sidhani kwa kweli. Unajua kila mtu ana uhai wake. Mimi naogopa sana kufa. Kwa hiyo kila mtu ameandikiwa wewe utakufa hivi, utakufa hivi. Alafu tena mimi kwa sababu mpenzi wangu anataka kuchoma kisu na mimi niende mbele pale tuchomwe wote. Mimi kikweli siwezi. Kwa hiyo hapa challenge ya Juma Lokole mimi naweza nisiweze, nisishinde. Juma Lokole ameposti picha na akionyesha watu wamechomwa mshale, mtu na mpenzi wake, na akaandika kwamba hivi, akaandika kwamba je, upo tayari kufa kwa unayempenda? Kama wewe unajifanya una mapenzi ya kweli, kwenye hii posti kuna majibu yako, soma comment za watu. Umeona? Amesema kwamba upo tayari kufa kwa unayempenda? Kama wewe unajifanya una mapenzi ya kweli, kwenye hii posti kuna majibu yako, soma komenti za watu ujue wameongea nini. Umeona? Sasa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment kwenye hii posti ya Juma Lokole alikuwa ni Wema Isaac Sepetu. Huyo hapa ni mrembo bana, mrembo wetu huyo ambaye ashakuwa Miss Tanzania 2006 hiyo, na akawa na star mkubwa Diamond Platnumz. Wakawa kwenye mahusiano wote hao ni mastar. Kwa Wema Sepetu bana, baada ya Juma Lokole kuposti hiyo picha, Wema Isaac Sepetu akaja akasema kwamba mwenzangu mi kwa nilipofikia naona kabisa kuna uwezekano wa kufa naye, ila ngoja tuone huko mbele itakavyokuwa. Akaweka vimoji fulani vya kuwaza, kushika kichwa. Kwa maana yake Juma Lokole ameposti hiyo picha akasema, je, upo tayari kufa kwa unayempenda? Wema Sepetu akaja akasema kwamba mwenzangu mi kwa nilipofikia naona kabisa kuna uwezekano wa kufa naye, ila ngoja tuone huko mbele itakuwaje. Na kumbuka kabisa kwa sasa hivi mpenzi wa Wema Sepetu hatumfahamu ni nani, lakini hapa kaja comment kwamba kwa jinsi ipofikia yeye alipofikia wewe mpenzi wake yupo tayari kufa naye, umeona. Lakini mimi na wewe hatumfahamu, na anasema kwamba yeye mpenzi wake ni siri yake. Mpenzi wake sio lazima wewe umjue, sio lazima mimi nimjue, ila kwa sababu ni wa kwake na walikutana wawili wenyewe wakatongozana wakakubaliana, haina haja wengine kumjua, labda watamfahamu wazazi wake na Wema Sepetu na wazazi wa mwanaume watawajua kwamba huyu na huyu, lakini naamini ipo siku tu yatafika shingoni, wataamua tu kuanikana mtandaoni, tutamfahamu mpenzi wa Wema Isaac ni nani. Umeona? Sasa RomyJones baada ya kuwa ameandika hivyo Wema Sepetu kwamba mwenzangu kwa nilipofikia naona kabisa kuna uwezekano wa kufa naye, RomyJones ambaye huyu ni kaka wa Diamond Platnumz au ni DJ pia, ni official DJ wa Diamond Platnumz, akaja akasema kwamba Wema Sepetu, dada Wema, acha uongo wa kufa naye mlishaachana. Umeona kwamba Wema Sepetu, dada Wema, wacha uongo wa kufa naye mlishaachana. Manake anamaanisha nini hapa? Mimi sijaelewa. Anaweza kawa na maana kwamba Wakufa naye ambaye alikuwa ameshaahidi kwamba tutakufa wote, labda alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye ushaachana naye, au kuna mwingine ambao Romy Jons alikuwa anamfahamu, alikuwa ni mpenzi wake na Wema Sepetu, walishaachana na alikuwa ameahidiana tutakufa wote, vitu kama vile washaachana. Lakini mimi moja kwa moja straight naweza nikasema kwamba hivi Romy Jons hapa yeye kaandika hii caption, hii comment kaandika akimlenga Wema Sepetu, mtu ambaye angekufa naye alikuwa ni Diamond Platnumz na washaachana. Na ni baada ya Wema Sepetu kusema kwamba mimi bana, mimi nilipofikia sasa hivi na mpenzi wake aliye naye mpya huyo, anahisi anaweza kafa naye na yupo tayari kufa kwa ajili yake yani. Na Romy Jons akaja akasema kwamba Wema, hapana, mtu akufa naye wewe mlishaachana kitambo sana, ambaye alikuwa ni nahisi sasa kulingana na maneno ya Romy Jons, na mimi nahisi itakuwa ni Diamond Platnumz ndio mtu ambaye Wema Sepetu waliahidiana kwamba tutakufa wote. Kwa sababu hata Juma Lokole juzi alikuwa anafanywa interview anasema kwamba Wema na Diamond sio watu wa kuachana leo, wale wa bump to bump, maana yake ni watu bado ambao wanawasiliana, lakini hatujui issue ya kupasha vipolo kama bado ipo, lakini inasemekana ni watu ambao wapo karibu sana, wanaendelea kupiga story kama vile kubadilishana mawazo, maana yake ni watu ambao hawezi kuachana leo wala kesho. Umeona? Sasa baada ya kusema vile Wema bana, kuna watu wamekuja wakaanza kucomment hapa. Kuna mwingine anasema, huyu hapa anasema kwamba, huyu anasemaje? Huyu anasema kwamba Wema Sepetu upo vizuri sasa hivi, umevumilia kwamba Wema Sepetu upo vizuri sasa hivi, umevumilia sana na sijasikia skendo yoyote kuhusiana na mpenzi mpya. Umeona? Kuna mwingine baada ya Romy Jons kusema kwamba vile wewe haiwezekani, kuna mtu akaja akasema bora umesema wewe. Kuna mwingine anasema kwamba kakwambia nani? Kuna mwingine anasema kwamba huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba wasema mimi hata kunya naye siwezi, kila mmoja na siku yake ya kufa. Kwamba huyu hapa atakwenda kujisaidia naye tu hawezi. Kuna mwingine anasema kwamba ikumbuke ukifa ndo umeenda jumla. Kwa hiyo msiweze nikafa kwa sababu ya mtu fulani. Watu wana kwa wewe kama unajua kwamba unapendwa alafu msema Juma Lokole unajifanya mke wangu ananipenda sana mpenzi wangu, basi njoo upite kwenye comment huku, utakuja utakutana mpenzi wako anasema kwamba yeye hawezi kufa kwa ajili yako. Umeona? Kuna mwingine anasema kwamba hapana, kwa kweli labda babangu, mamangu, mwanangu, ila sio nyumbu nyinyi. Wanaume ambao mueleweki, siwezi nikafa kwa ajili yako. Sawa bana, sisi ni nyumbu, lakini unaamini kabisa mwanaume akikuzingua unaweza kulia wiki nzima mpaka ikafika tu hamu ya kula ikaisha, ukafa kwa sababu ya njaa. Kwa sababu umekataa kufa kwa ajili yangu, lakini nikakufanyia vituko ukashindwa kula wiki nzima ukafa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo bana, mambo yapo, inaweza kaja ukafa indirect, sio direct. Umeona, kuna mwingine anasema kwamba ngoja nishibe nitakujibu Juma Lokole. Kuna mwingine anasema kwamba wapi, sisubutu kufa kwa sababu ya mtu fulani. Kuna mwingine anasema kwamba kama anasemaje, usijaelewa, tukifa wote nani atakelea watoto? Kuna mwingine anasema ufala huo mimi siwezi. Mwingine anasema kwamba nipo tayari tena wachome viwili viwili visu. Kuna mwingine anasema kwamba ningekuwa na hakika na huko tunakoenda ningefanya hivyo, nijaribu alafu nikishindikana nirudi, lakini we kwa maana yake huyu hapa yupo tayari kufa, lakini awe na uhakika, je, wanakoenda kule wataendelea kuwa wote au ndo basi, yani baada ya kufa, kwa sababu unajua kifo ni fumbo. Hatujui baada ya kifo kuna nini, hatujui baada ya kufa kuna nini kule kinachoendelea. Kuna mwingine anasema thubutu, siwezi kitu kama hicho. Kuna mwingine anasema kwamba sijui kama unanipenda nitakufa naye vipi sasa, labda ikawa nini hawa. Mwingine anasema kwamba haha, tutazikwa wote. Anasema hata itakuwaje mambo bulbul, pata okay, tangazo hili. Mwingine anasema kwamba anasema nilizaliwa naye nife naye, nilizaliwa naye, akafyonza huyu. Anasema thubutu, mapenzi yenyewe haya, unayempenda kuna animpenda, mimi siwezi kufa kwa ajili yake. Sio mbaya akifa peke yake, maana nitabaki mjane. Kuna mwingine anasema kwamba hapana, kwa kweli kila mtu apambanie kombe lake. Comment za watu ni nyingi kiukweli, watu wanapinga, wanasema mimi siwezi kufa kwa sababu ya mtu fulani. Umeona? Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala? Je, wewe Mwana 2gether Family upo tayari kufa kwa sababu ya mpenzi wako kwa unayempenda, au na wewe ni wale baadhi ya watu ambao wanasema thubutu, mimi siwezi kufa kwa sababu ya mpenzi wangu? Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao napinga kwamba siwezi nikafa kwa sababu ya mpenzi wangu, kwa sababu kila mtu ameandikiwa kifo chake na siwezi kakibeba kifo chake yeye. Kwa sababu yeye nimeona anapigana, si amepigana kwa sio ameshikwa au amefumaniwa, anataka kuchoma kisu eti kwa sababu nampenda na mimi nikachome kisu wakati kosa kwa sio langu. Kwa hiyo mimi nasema siwezi kuungana na Juma Lokole kwenye post ya kwamba sipo tayari kufa kwa sababu ya mpenzi wangu. Wewe una maoni gani? Shusha comment yako hapo na sisi tutapita nao, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Na wewe mgeni ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2gether Online, basi ukibonyeza kengele pale Ukibonyeza neno subscribe afu utakuja kengele pale unaigusa mara moja, basi utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.